Kuna mechi ya Yanga na Prisons itakuwa mechi ya kwanza kutumika. Lakini kama nilivyosema, tunaboresha mifumo. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho kutwa kuna mifumo ambayo imeshakamilika, lakini kadri tunavyokwenda kuna maboresho yataendelea kufanyika. Nafahamu mpaka sasa kwa takwimu zetu tuna wananchi zaidi ya 90,000 ambao wameshanunua hizi kadi. Hawa ni mashabiki, wengine sio mashabiki, au kwa namna moja au nyingine wanazo hizi kadi zaidi ya 90,000 mpaka sasa. Sasa tunachoomba ni kwamba huko mbele kadri tunavyoboresha mifumo hii kadi itafika hatua uhitaji kwenda kwenye kituo chochote cha kununua tiketi. Hii kadi huko mbele nafikiri baada ya wiki moja utakuwa una uwezo wa kutop up kwa maana ya kuingiza fedha kutumia mitandao yote ya simu ambao wataitangaza, na ukishaweka fedha una uwezo mwenyewe wa kununua tiketi kwenye mifumo ya Tigo Pesa, M-Pesa na kwingineko. Lakini kwa kuanzia kesho tutaomba mashabiki waende wakanunue tiketi, kwa maana itabidi uende kwenye vituo vitakavyotangazwa na hii kadi yako kesho, utaingiziwa fedha na utanunuliwa tiketi humu humu. Kwa hiyo kadi itakuwa ni tiketi. Kwa kesho tutawaomba sana samahani waende kwenye vituo mbalimbali ambavyo vitatangazwa. Lakini baada ya wiki moja usiende kituo chochote. Ni wewe na simu yako, fedha yako iliyo kwenye simu unahamisha na unanunua tiketi mwenyewe.